Order please. Utaniongeza mbili tu ya Dennis. Asante sana, mimi ni Songasonga, Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward. Kamudholo. Nasema hivi, wacha wivu. Points ni zangu. Kuja useme zako.
Bwana, msonge tu kidogo tu.
Nasema hivi point namba 1.
Mwache media nafasi kidogo tu, mwache tu nafasi. Kidogo tu mwache.
Sina sura mbaya sana. Nasema hivi about mambo ya two community attend celebration last time, Mashujaa Day.
Niache bwana.
Hii kitu Gachagua alisema kitambo. Umejua Wakenya ubaya ni kusahau. Vitu kama hizi vile mtu alisema topic ya Raila hata retire, achana naye. Na unafaa ufikirie ndio ulete mada hapa. Tushike microphone sasa, tunataka kudiscuss about hiyo mada yako. Kama una mada achana naye. Sababu gani nasema hivi? Gachagua alishasema hii ni kampuni. Na kampuni una participate kwa kampuni kulingana na mahali uliweka nini kura. Na sisi tuliweka Raila Amolo Odinga. It means sisi hata kama tukwenda pale, hiyo ni right yetu. Hata tungeenda pale tungeuawa wote. Kama watu wa UDA ndio walienda pale na watatu walikufa. Sasa watu wa Azimio sisi tungeenda wangapi wangekufa? Hata 100. Sasa watu wa Azimio tungekuwa na matanga. Na tungekuwa tunalia sana sana sisi Wajaka. Sisi tungekufa wengi. Juu mimi siwezi vumilia pale juu na niko njaa. Ninge decide tena tuongee na Ruto face to face. Niwaambie President, mimi nasikia vibaya. Na kasirike wanipige risasi. Na nimesema ukweli. Mkale alivumilia at long last alikufa. Mkale alivumilia na njaa. At long last alifanya nini? Alikufa. Nowhere to be seen, Mkale alienda. Na unasikia Dennis baada anakuja hapa anasema hey, ati Mheshimiwa Ruto amepromise. Amepromise nini? Amepromise nini? Kama alienda Western akafukuza Muhindi. Muuliza Dennis, yeye anatoka karibu na Mumias, sinafanya kazi. Yeye ako Nairobi, hajui kitu inaendelea nyumbani. Ako Nairobi. Kama yeye ni mtu wa boda, anawekanga mafuta wapi? Hizo ni vitu anafaa aseme. Na anawekanga mafuta wapi? Sisi pia tuende tuweke. Kazi yake ni kupiga tu kelele kelele. Hata kama umepewa kadogo, tujakataa, kila mtu anataka pesa. Kula kidogo kidogo na nyamaza. Hapa lazima ujue tunauza Raila Amolo Odinga na wananchi. Mimi natetea wananchi, natetea mpaka mamangu, mpaka ule babangu alishakufa. Hey, tunatetea mpaka mama ya Dennis, mpaka watoto wake. Yeye analipa school fee wapi? Dennis analipa school fee wapi tujue? Second, ananunua unga wapi? Na yeye analipa nyumba pesa ngapi? Na anaenda nyumbani na pesa ngapi? Na fuel anawekanga pesa ngapi? Na bibi yake anasukanga wapi? Na yeye sabuni ananunua wapi? Hizo vitu zote Dennis akijibu hiyo siku, akishajibu hizo vitu, sisi pia tuende kwa hiyo duka, tutakubali Dennis ataongea hapa. Dennis, hizo vitu ukisema mahali unanunua, hati utaongea hapa vile unataka, lakini kama bado unahangaika na unakuja kuongea mbaya, mpaka wale wako ng'ambo wanakasirika na wewe. Kijana alikuwa kijana mzuri, alikuwa kijana. Kumbuka klipi yake akisema huyu jamaa ataniua, huyu jamaa. Sasa leo hii hawezi kukuua. Eh? Umejua kusema tu kweli, huyu jamaa tunampeleka tu pole pole juu alikuwa mtu wetu na tunampenda sana. Kumbuka the Lord Sheep ama the prodigal son ndiye huyu. Huyu jamaa anataka kiboko, si ngumi, kiboko tu, kiboko. Awekwe hapa chini na tumtandike kiboko na arudi kwa laini. Nyamazeni, nyamazeni. Sababu gani nataka kutumia dakika yangu? Sababu gani nasema hivi na naongea kwa media? Kumbuka huyu ni prodigal son. Prodigal son, hata kama uko na watoto 10 na moja amepotea, lazima kuwe na huzuni. Tuko na huzuni kama huyu jamaa tulianza naye safari analenga. Huyu ni kama betrayer. Second, nikimaliza nasema hivi. Nyamazeni, nyamazeni. Nikimaliza nasema hivi. Point namba 2 nasema hivi. About we. Nyamazeni.
Nasema hivi. Weka. Sawa. Wacha wivu, wacha wivu. Wacha wivu. Nikimaliza vile majority wanataka nimalize, mimi nasema hivi. Point na umemaliza. Wacha nimalize bwana. Nasema hivi. Kwa siasa tunafanya vile umesema hapa, hata tunaweza fanya aje kama watu wa Jacaranda one day one time sisi pia tufaulu kwa maisha. Ama tuende pale juu. Mimi siku moja naombea Okanga mazuri, Okanga sana. Mimi siji decide kwenda kusimama, lakini Mungu anajua. Lakini yeye amesha decide. Amesema one day one time mimi nikiona Okanga pia anasema asante sana Mr. Speaker sir, na amevaa tai. Nasema hiyo ni product ya Jacaranda. Na sababu gani tufanye hivyo sisi wote? Vile ule amesema hapa MCA tunatoa hapo, upende usipende. Hata kama Magoba aende nyumbani aende. Anaenda. MCA ni hapa. Upende usipende ama uwe mimi mapema. Nikimaliza nasema hivi, ule governor alisema watu wa Jacaranda ati wanaongea mbaya. Sisi hizi maneno tunaongea tunapewa na Mungu. Ajue governor tunapewa hizi maneno na Mungu. Ma MPs wote walienda UDA apart from Babu Owino na wengine. Na wale wengine wamebaki kwa Azimio waongeangi. Sasa sisi ndiye fence ya Raila Amolo Odinga. Ukitaja tu Raila Amolo Odinga pap, mimi nachemuka na wewe. Ukitusi Raila Amolo Odinga tirim, mimi niko na wewe. Governor, nasema hivi. Watu wa Turkana walisema hivi, hakuna hata MP ya Turkana hata moja anaongea kwa parliament. Hakuna. Ule mama aliongea tu juu ya insecurity. Sasa sisi hata useme nini, uwezi tusi Raila Amolo Odinga na tunyamaze, hata Ruto anajua tumekubali kukufa juu kifo ni lazima. Asanteni.
Sawa, thank you.